Taratibu mnafika kileleni bila hata kuchoka. Mapenzi raha, hasa ukimpata anayejua kujali, anayejua kupenda, anayejua kukei, yani ambaye, yani hivyo tu, yani mapenzi ni raha.
Tukuulize swali. Kwa mfano wale ambao wanawake wanapenda wakati wa kufanya mapenzi kwanza.
Naitwa Amina, Amina Gasuro.
Okay, Amina, tuelekeze kitu ambacho leo unataka utufundishe.
Leo nataka niwafundishe jinsi ya kuomba msamaha ukiwa na mpenzi wako, raha zizi, hani wako, best friend wako. Kiukweli kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa msamaha. Msamaha ni kitu kikubwa sana, pia ni kitu kidogo sana. For example, mpenzi wako akiwa amekuudhi kitu chochote kile, au hata wewe ukiwa umekosea, wakati unajua ye mwenyewe amekosea, lazima muombe msamaha. Unavyoomba msamaha, lazima useme maneno yafuatayo: baby, honey, rahazizi, my darling, my carpet, yani majina yote. Mwanaume ukimwita majina haya huwa anachanganyikiwa sana na kujihisi ni mtu mwenye furaha, mwenye amani, yani ambaye ni mtu ambaye hana upweke ndani ya moyo. Ndo hivyo.
Okay, tunataka tukuulize maswali kuhusiana na comment. Namna ya kumsugua mwanaume mashine ili aweze kukojoa. Kama mwanamke unawezaje kumsugua mwanaume ili akojoe?
Okay, ni swali jepesi na ni swali gumu ndani yake. Okay, namna ya kumsugua mwanaume, cha kwanza kabisa lazima mwambie maneno matamu. Pili, unamchezea chezea, unamchezea chezea mpaka alainike sehemu yake kwenye uume wake. Sasa unavyomchezea ule uume wake, aidha kama unaunyonya lazima ushike zile nani zake za chini zile mbili mpaka alainike kabisa, then ndo mnaingia katika ule ulimwengu wa mapenzi. Pale sasa mkiwa tayari wote mmeshazama ndani ya mapenzi, ndo mwanaume atachukua ule uume wake atauingiza kwenye uke wako, ataanza taratibu kama anakuna nazi vile, taratibu, raha mstarehe, anapapasa kaskazini, mashariki, kusini, magharibi na sehemu zingine pia. Wakati huo akiwa anakukuna vizuri kabisa, mwanamke lazima utamke maneno haya: nakupenda, raha zizi, sitakuacha, wewe ndo kila kitu, ongeza basi, taratibu baby, hani wangu, hivyo tu basi. Mwanaume yale maneno akiyasikia yale maneno anajihisi ni mtu mwenye furaha, ndipo anavyozidi kulilima lile shamba taratibu taratibu, mnafika kileleni bila hata kuchoka. Mapenzi ya raha, hasa ukimpata anayejua kujali, anayejua kupenda, anayejua kukei, yani ambaye, yani hivyo tu, yani mapenzi ni raha.
Tukuulize swali. Kwa mfano wale ambao wanawake wanapenda wakati wa kufanya mapenzi, mwanamke utakuta analamba sikioni, anakulamba sikioni. Hii inaleta raha gani? Na tufafanulie jinsi ambavyo ya kulamba, kama mwanamke mwingine labda ajifunze jinsi ya kulamba sikioni, elezea na faida zake. Inakuwaje unakuta wakati wa nani mtu anakulamba masikioni, anawaka vibe kali, inakuwaje?
Aha, kwa ujuzi wangu mimi jinsi ninavyoishi na mpenzi wangu, maana kuna baadhi ya wanaume hisia zao zinakuwa ziko mbali sana. Hisia zingine zinakuwa zipo tumboni, kwenye uume, wengine kwenye kwapa, visigioni, makalioni. Kwa hiyo yani mnapokuwa vile lazima ni utafute hisia za mpenzi wako. Unaweza ukamshika mpenzi wako aidha kwenye hizi chuchu hizi, Unakuwa kama unanyonya, unavuta, unavuta, lakini hapati ule mshtuko, kijasho chembamba kile hakitoki. Ndipo unapoanza kutafuta hisia za mpenzi wako. Mara yani kadiri unavyozidi kutafuta utajikuta mwenyewe unaenda mpaka kwenye masikioni. Basi unavomlamba tu hivi, unavolamba hivi na mate kidogo, utakuta yani anashtuka, anapata vibe, mara huku chini tayari mkongojo wake ushasimama. Unajua jamani, kumbe mpenzi wangu hisia zake kumbe zipo huku. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja na hisia zake zilipo.
Okay, tujifunze kwa wale wanaume ambao wanakuwa wamefanya bao la kwanza lakini wanataka kufanya bao la pili na mashine inachelewa kusimama. Huwa wanawake watumie utaalamu gani kuwasimamishia tena, kurudi tena kwenye mazingira?
Kwa wale ninavyojua mimi, mkishakuwa mmetoka kufanya mapenzi, kwanza kabisa lazima mpumzike. Mkishapumzika kidogo, lazima muingie bafuni. Mkishaingia bafuni, mkishafika kwenye godoro, mnakuwa kama mnaanza upya. Akili ya zamani ile inabidi yani mpotezane kabisa, muanze upya. Kwa hiyo mwanaume atakuwa ni mwanaume ambaye alikuwa yani nataka kusema hivi kwamba yani anakuwa ni kama ni yani anaanza upya tena wakati tayari alishakuwa nyuma anafanya hilo tendo.
Tuangalie kwa wale wazee. Wanasema oh, wazee wanajua kuonga. Hivi wazee wanajua kweli mapenzi?
Okay. Wazee wapo baadhi.
Kwanza ushaikutana na wazee show zao ukazikubali?
Kiukweli nishai kukutana na wazee. Wazee asilimia kubwa pumbu zao zinakuwa zimezeeka.
Mtazamaji usicheke wewe, zinakuwa zimezeeka. Ehe.
Yaani ile nani yao ya chini.